Mimi nika ignore. Mimi nika ignore.
Wewe.
Ndio nilikwambia huyu hana heshima.
Haya, sikiza.
Wewe.
Hata inakuanga moja, kukula pesa na wamama na wanaume kila saa. Hakuna kitu kingine. Hiyo ndio shida mama sisi na What am I sitting here now?
Mjukuu unaongea vibaya. Mama yako unasema anakula pesa na wanaume. Sasa wewe sasa unaongea mjukuu wangu usikasirike.
Nini nataka kusikiza? Babangu alikufa. Babangu alikufa.
Wale sisi zako wadogo wako wapi?
Mimi sijui waona.
Usikasirike mjukuu wangu. Sasa mama yako ako hapa atasema ukweli.
Mimi nakufa, hata ungetumia tamu nyingine because I've been sending money. I have the messages here. I can naweza onyesha bana. Pesa natuma kila wakati.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? This is HK. Bila kupoteza muda watu wangu, niko na watu hapa. Tupe jina.
Andrew.
Andrew. Andrew wa wapi?
Andrew mzazi.
Mzazi.
Yule jamaa wa majuu, mambo yaliharibika kidogo pale ya.
Mambo ilichemka mahali USA. Okay. Acha ndaruka hii side. Mambo vipi?
Sana.
Kwani leo ni mgonjwa?
Si sana.
Hizi ni stress tu watu wangu. Yeah. Mambo?
Poa.
Uko fiti? Tupe jina.
Naitwa Winnie.
Winnie. Ile jina yetu ilikuwa nini? Kiumbe. Kiumbe. Kiumbe uko poa?
Niko poa.
Okay, sawa. Ni aje bro?
Niko poa kabisa.
Uko fine? Bila kuuliza kuna kitu naona katikati yenu lakini tutajua tu. Jambo jambo.
Poa poa.
Uko fresh mzee?
Niko fresh.
Naona umedonjo.
Nimeingia.
Umeingia. So watu wangu, bila kupoteza muda, mimi sina uhakika sana yeye ni nani, sina uhakika sana na yeye pia ni nani. Wale ambao niko na uhakika nao ni huyu hapa, huyu na huyu. Najua hata nyinyi pia ni the same. Lakini wacha tujue ukweli uko wapi. So nitakuwekea hii. Nitaweka hii hapa. So ita capture hivyo. Alafu hii nitaweka hapa. Ndio hii capture na hii side. Okay. So watu wangu, tumepatana hapa tena, mnakumbuka what happened, na sitaki kuongea sana kwa sababu wahusika wako hapa, acha watuambie. So bro, mimi uliniambia niulize your wife amefikia wapi, na I made a call to her. Nikamwambia tupatane mahali fulani. Mahali ambapo tunapatana ni wapi? Ni hapa. So watu wako ni hawa, ni huyu, mwingine atajitokeza, tutajua nani ni nani and who is who. Yes.
Kwanza tashukuru kabisa kwa jinsi mambo yalikwenda the other day and whatever you're doing, nashukuru pia, yeah, for that effort kuona kwamba kila kitu kinaenda fresh, eh?
Yeah.
So baada ya kuambia kwamba ukawatafute, because the most important thing ilikuwa tujue watoto wako wapi. That's why we left each other last time. Nataka tuelewe because alikuwa amesema watoto wako home. Yeah, so wasema wanakuja, walikuwa ushago kwa mom.
Alisema wanakuja.
Yeah, so I wanted to see. Mi nimekuja tu ile the main point, I want to see my children. Yeah.
Huyu mtu namuona anakufanana, unamjua huyu?
Hii sura nimeishika.
Ni kama inakuja kuja, lakini tutajua tu.
Huyu inakuja. Yeah.
Itakuwa confirmed. So watoto wako wapi? Naona umetembea na kiumbe chako. Wengine labda wako wapi? Ama pia utuelezee, ama labda yeye alifikaje huku? Juu niko sure yeye ndio anajua vizuri.
Yeye ndiye ana information. Yeah.
Si venye alikuwa anataka watoto sasa ndio ikabidi. Amekuja na kijana yake ndio huyo hapa.
Oh, so huyu ni kijana yake. You are confirming that. Okay. Mimi naendelea nisimame. Nikikaa hivi sitasikia vizuri. Naomba hii kiti yangu itabaki bure, wacha nishikilie hii microphone. Umesema huyu ni kijana?
Huyu ni kijana yake.
Na wale wengine wako wapi?
Wale wengine hawajaweza kufika.
Madhe umesema nini?
Huyu babaka.
Babangu?
Kwani hujui mzae?
Mi mzae. Imekuwaje baba yangu tena uliniambia baba alikufa? Sasa imefika aje leo mpaka namuona hapa?
Ati nilikufa? Huh?
Madhe uliniambia mzae alikufa. Uliniambia alikufa.
Hey.
Sasa si ni ile juu yako hata anapika hivyo simu kila sasa nikakwambia nini? Na amekaa hiyo muda yote huko.
But sasa even if that happened, unaweza ambia nilikufa kweli?
Unajua kama angekuwa anakuja, ningekueleza sasa hakuwa anakuja. Hata ulikuwa unamuona kweli? Tangu awache mkiwa wadogo, ushaimuona?
Madhe uliniambia
Si tumeng'ang'ana tu na nyinyi maisha.
umeng'ang'ana, mimi nimekuwa nikiteseka madhe.
Sasa ningekwambia saa ngapi na hakukua.
Madhe nimekuwa nikiteseka. Sasa tumeng'ang'ana wapi?
Na apika simu.
Tumeng'ang'ana wapi?
Eti nini?
Nimekuwa nikiteseka tu hapa hivi.
Kuteseka nini? Wapi?
Babu hujaniambia kaa yako. Shule ni shida. Si nilikaa nyumbani almost mwaka mzima. Juu ya school fees.
Hapana.
Kukula ni shida.
You see, bro, as I told you last time, eh?
Mzee, eti wewe ni mzae?
Yeah.
Huyu mother story zake haeleweki kabisa. So the main point was alete watoi hapa, si ndio? Tumeona huyu anasema ndio hii sura naikumbuka. Hii siwezi kataa.
Wewe ushaiona mtu anabadilisha mtoto wake akisema sura?
Lakini si ati okay, tuko tunajaribu ku something here to make things align.
Hiyo masaa ingine kwani alikuanga wapi? Eh?
Sawa? Na ndio maana nasema huyu namjua ni kijana wangu. Yule mkubwa nilimwacha.
So you're confirming huyu ndio first born wako.
Huyu ni kijana, yes.
So hii ni damu yako.
Eh, na mzae ulikuwanga wapi hizo siku zote?
Mimi nimekwama juu.
Muulize, muulize huyu hapa.
Ngoja, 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 twende pole pole.
Mzae ulikuwa wapi?
Mimi nimekuwa nikiwatafutia kule juu.
Kutafutia na tumekuwa niteseka kwa miaka yote, ilikuwa ni nini?
Miaka yote, miaka yote.
Sasa shida ni mamenyu, sio mimi.
Hata madha aliniambia ulikufa. Sasa madha umemtoa wapi wewe?
Sasa juu ya miaka yote hata utaambia mtu wako na mtu akujangi?
Wewe.
Na madhe.
Sasa wewe tunaongea nawe na kutumia pesa kila wakati.
Mtu kama akujangi, kwani simu peke yake itatosha?
I've been sending you money, pesa yako na
Lakini sikuwa mnaongea, mbona ungemwambia
Hapana, simu
kutumia.
aongee
peke yake
Wewe
kwa simu?
haitoshi.
uliniambia last time kwamba
Miaka 15 yote.
Lakini ungempea tu simu aongee.
wewe. Last time uliniambia nini?
Madhe nilimuulizanga hivi, madhe
Bro. Last time Musa aliniambia, ngoja, ngoja, ngoja. Aliniambia nini huyu mother? Niambia my wife aliniambia kwamba nimejam, wewe hebu ngoja, ngoja nimejam.
Ona venye ananiita. Hata ashasahau mpaka bibi ananiita mother. Mother sasa ndio vitu gani? Hmm?
Hiyo ni kunipeleka vibaya, hiyo ni kunibeba ufala.
Hapana. Ona hadi ananiita mother.
Na usinikasirishe kupita hapo because this thing is not going, haiendi vizuri.
Sasa mother ndio nini? Hmm?
Because unanipeleka hivi kunirudisha hivi. Wewe unakaa mimi ni mtoto.
Hapana. Wewe umekaa sana miaka mingi nje. Hata hakuna mwanamke anaweza vumilia.
Sikiza.
Hata nikaambia mtoto babaka wako na kuonangi.
Sikiza hapa. Sorry for everything, but you have to sort this thing here.
Hmm?
Alisema kwamba watoto wameenda wako nyumbani. You remember last time?
Yeah, alisema uko ushago kwao.
Yes.
Ulikuwa nyumbani kwa kina mama?
wapi na madhe mwenyewe hata ongeangi na mimi.
Sasa tumekuja hapa then story inakuwa different.
Nimeshindwa hata amenipigia simu usiku.
Nani amekupigia?
Nimeshindwa madhe.
Wewe na wacha kuongea mingi, ongea polepole.
Nimeshindwa madhe ananipigia simu usiku.
So step by step vitu zinaanza zikibadilika hivi na hivi.
Eh?
You see, you check out this
Na nipigangi simu nikashindwa kwani ni matangiko nyumbani ama nini? Madhe ananipigia simu eti kuja nataka unipeleke mahali.
To make the matter worse, to make the matter worse.
Sana sikio ni babangu. Babu, hii story yote unajua hii?
Mimi hiyo ninajua, najua yenyewe najua but sasa unajua singeweza kukuambia kwa sababu unajua nilikuwa nataka kwanza usikie ripoti kutoka kwa mama yako.
Mm?
Ndio sasa mimi nimefanya tu kukuleta tu.
Mm?
Nimefanya tu kukutafuta nileta. Mimi nilipigiwa simu na mama yako.
Mm?
Na hata hii maneno yenyewe Mungu kweli ni mwema kwa sababu mimi huyu msichana wangu anitumiangi kitu. Aya, huyu baba yako tangu asafiri hakuna kitu ambaye ametuma hata kidogo, ajue mtoto wake niko na yeye.
Asa mbona anasema ni babangu? Na huyu ni nani huyu babu?
So mimi nataka muongee yenyu mmalize, mkimaliza mimi nataka anipe mali kwanza.
Una
Mkielewana nataka kwanza, kwa sababu mimi sijakula kitu. Inafaa mzazi ukule kitu kutoka kwa mtoto wako. Mimi sijakula hata ndururu.
Sasa father na wewe sasa mama ndio mbaya. Mimi namtumianga kitu nikimwambia hii utapatia baba. Sasa mama ndiye akupatiangi. Lakini mimi wanatuma.
Sasa wewe ni kama uliona mama yako ndio mzazi wako peke yako.
Hapana.
Unaona sasa watoto wa siku hizi.
So madhe kitu yuko, madhe mi kwa hapo nimechanganyikiwa. Director, mi nimechanganyikiwa vibaya sana. Madhe anasema huyu ni babangu. Aliniambia baba alikufa. Unasikia? Haya, huyu ni nani kwanza huyu madhe?
So umeishi ukijua baba alikufa.
Baba alikufa. Sasa mimi hata mimi nashinda.
Wewe sasa hata miaka
Umefufuka.
Sikiza, sikiza.
Ni kufufuka ama
15 unaweza sema mtu wako.
Turudi hapa nyuma kidogo on our last conversation, eh?
ama umefufuka baba, imekuwaje umekuja leo?
Sawa, utajua hiyo.
Eh?
Just be patient. Now,
Amefufuka.
Si ndio nashinda.
mimi ndio huyu hapa na kila kitu unataka utapata, niko hapa.
Umefufuka ama?
Let's solve this case and then everything will be fine.
Mhm.
Sawa, last time alisema nini? Watoto wako nyumbani. And before when we were in airport alisema nini?
Wako kwa nyumba.
Wako nyumba. Na when I was to come on 23rd alisema nini? Walikasirika wakaenda.
Walikasirika wakaenda.
So kumaanisha communication yangu na yeye ilikuwa inaendelea, na kumaanisha kwamba watoto walikuwa wanasikia, si ndio hivyo?
Ilikuwa inaendelea. Exactly.
Tena inakuwa vipi? Huyu alikuwa hapatikani na hanijui tena, nimekufa mimi bana. See? Mimi nakufa, hata ungetumia tamu nyingine because I've been sending money. I have the messages here. I can naweza onyesha bana. Pesa natuma kila wakati. Eh? Sometimes tunaongea na yeye, I have also the recordings, ya voice recordings. Anasema watoto ndio hawa hapa ABCD. Then now hanijui.
Ona sasa. Nilijuanga tu mamu wetu sisaidia. Ulikuwa unatuma do.
Mwanzo wakati nilikuwa na nyinyi, wewe si ulinijua nikiwa mdogo? Uliniona tukiwa na wewe?
Mimi hata siwezi kuwa mdogo sana, siwezi kumbuka vizuri.
Sasa utakumbuka nini?
But I remember.
Naona ni miaka yote amekaa huko nje.
Okay.
Lakini kama umekuwa kutumwa do madhe, pia wewe angalia venye tumeparara, hata angalia babu hizi mbaya nini.
Ah.
Wewe angalia tu.
Huyu nilikuwa natumia madhe pesa. Sasa nilikuwa natumia shosho yako.
Madhe pesa gani?
Sasa kama unaona sasa hii watoto siku hizi wanapenda nini sana.
Sasa yeye ndiye hakumpatia, kwa anampatia.
Sasa kama wewe unapenda mama yako kuliko mimi baba yako mwenye amekuzaa. Sasa hiyo nini sasa? Mimi nalaumu wazazi wako hao wote makosa. Huyo alikuwa anatuma pesa kwa huyo na huyo anapea mama yake.
Mimi kitu najua, mimi niliambiwa ni marehemu.
Lakini mimi babu yako sijui chochote.
Mimi baba niliambiwa yuko.
Marehemu bwana.
So ni marehemu sasa.
Mimi nakaa kama nimekaa mgonjwa mahali.
Sasa kitu iko, madhe sikiza.
Unajua yes.
Madhe aliniambia baba alikufa. Nashindwa tena marehemu ni aje ametuma pesa na anakula pesa ya marehemu hata tusaidiki sisi. Ni aje sasa?
Unakula pesa ya marehemu.
Unaongea na mzimu hapa bana.
Si uniambie baba yuko. Hata kwanza huyu ni nani huyu kwanza?
Huyu ni dada yako na Eh.
Dadangu Dadangu madhe.
Si ni dada yako?
Babu unamjua?
Huyu namjua, huyu namjua. Ni dada yako huyu.
Sasa unamjuaje na mimi hujaniambia hata? Mimi nasikianga tu kuna dada.
But unamjua, huyu si mtoto wangu.
Dada.
Wewe unanijua mimi pia.
Wewe ni venye ulikuwa umeingia kwa mbaya mbaya, ndio maana sikuwa nataka kuambia mambo mingi.
Wewe nakujua kwa sababu kupitia kwa hao watoto, lakini ule naye najua yeye tena kivyake.
Kwani
Unajua mzazi mzuri ni mtu wa kuweka siri.
Kwani Peter unikumbuki?
Sasa aje mimi nakukumbuka wapi?
Ukumbuki nikikupeleka shule?
Akikupeleka.
Ukumbuki ukinipeleka shule?
Mimi sikumbuki, mimi si kwamba ni sister, mimi hata mimi sikumbuki.
Tukienda kucheza. Peter umenisahau.
Ushaimuona kwanza?
Mimi hata nikwambie mimi sijaimuona. Kuongea mimi sijaimuona babu. Unamjua?
Mimi namjua, namjua vizuri.
Sasa mbona naruka dada yako?
Mimi sikiza, sasa sikiza, sikiza sasa. Madhe amekuwa akiniambia niko na sisters wawili.
Wawili.
Mimi nimekuwa nimeshindwa sister sasa kwa director. Wewe niambie mtu anaweza toka from nowhere ambaye ni sister yako nakubali. Mimi simjui kwanza in the first place. Mimi simjui.
Hii boma iko na maneno.
Sasa Mjukuu wangu
Mimi najua sina sister, babangu alikufa.
Wale sister zako wadogo wako wapi?
usikasirike.
Mimi sijui, sijui waona.
Usikasirike mjukuu wangu. Sasa mama yako ako hapa atasema ukweli.
Maana kitu ilifanyika, aliniambianga sister wako wako, unaelewa? Mimi naonanga tu watoto wadogo sikujuanga ataniambia ni masista wako, hakuniambianga hiyo.
Alafu walienda wapi?
But kukakaa after sometimes madhe ananiambia uko na masista wawili. Nikamuuliza madhe, kani kuna masista wawili mimi ndio first born. Mbona usiwalete tu niwaone? Madhe akaniambia oh, wanakuja nini nini, mashida mingi, ma complication mingi, si unasikia hata venye analia. Sasa yeye anasema alitumia huyu mwenye anaita babangu anasema alimtumia pesa na pesa yenyewe
Huwa anamtumia kila mwezi.
Si mwenye anaita, mimi ni baba yako.
Ah, mi babangu alikufa. So hata mimi sijui babangu alikufa. Madhe.
Ndio huyo hapa.
Ah, babangu niambia alikufa.
Na wewe unaamini
Ndio huyo amejileta basi.
Akaa ako.
Hiyo miaka yote hajakuwa Amejileta.
Amefufuka akakuja.
Mzae hata wewe.
Unajua hii mchezo inaendelea hapa mimi sipendi. Kwa sababu hii familia from the day I came from airport mambo inaenda ikibadilika tu. Mara hii, mara hii inaongezeka hapa, inapita huko. I'm getting tired of these whole things. Sikiza kijana wangu.
Mimi si kijana wako mzae. Mimi najua.
Sasa tuko hapa, sikiliza, mimi ni baba yako. Mama nikulaani. Tulia. When I'm talking to your father, keep quiet. I'm saying this. This is your mother. Mimi tangu niondoke tulielewana vizuri sana na mama yako kwamba naenda kutafuta pesa. And it was vizuri sana kwamba I was supposed to stay there for 15 good years.
Mzae.
Na sikiza, nimekuwa nikituma fedha kila month 100,000 to her.
Madhe 100,000. Na hatusaidiki.
Niliwacha na nyumba, nyumba 25K.
Na hata hatusaidiki.
Anasema kila month shule.
Kula na
Mimi mimi sina shida.
Listen, listen, listen,
Nyinyi muongee yote yote Huyu ataniambia
Ya. Sasa umekuwa ukikula na mzae.
Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume, tutaelewana.
Baada ya kuelewana mimi nitamalizana na baba yako.
You are a man, you are a man.
Madhe pesa umekuwa ukikula na babu mko wawili na shosho.
Mimi nimefurahia. Wewe
Babu si unanipigianga simu ambia nikutumia kitu umekauka.
Haki kusema kweli, hiyo nayo ni kweli kabisa.
Ai.
No, unajua hii maneno yote imeleta na wazazi wako ndio wamechangia hii maneno.
Aya.
Na can't sit here listening to this shit.
Eh? No, ngoja ngoja ngoja
Madhe.
No.
kijana. Kijana kaa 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 chini.
Mimi hata siwezi wasikiza saa hivi. Sasa
Mimi niko hapa ndio nataka kutatua maneno.
Na wewe babangu anaongea na unasimama unasimama.
Muongee. Sikia, sikia, kijana, kijana, usiku nini, tafadhali usipande na hasira.
Nikaa chini uongee. Unasimama nini na babangu anaongea?
Usipande na hasira kijana.
Hata
Mimi kitu nasikia na
Mahali kuna wazee, mahali kuna wazee hata mmoja kama mimi, hakuna kitu
Niwaambie sasa.
Mzee nakuheshimu.
kinaharibika. Kijana mjukuu kaa chini.
Chukua kiti yako bro.
Kaa chini.
Nakuheshimu mzee.
Kaa chini. Na wewe hata kama baba yako hujawahi muona tangu nini utotoni mwako, saa hii ushukuru Mungu umepata baba, kwa sababu kwa sababu unajua kuna mtu anatamani kukua tu na mzazi.
Baba mwenye alikuwa nikisaidika.
Wewe ushukuru Mungu.
You are a man.
Punguza hasira.
You are a man.
Mzai,
Wewe
Punguza hasira.
Hiyo na haya.
Punguza hasira kijana.
We'll sort it out.
So umekuwa ukikula pesa na madhe.
Mimi mzazi unajua ni mtu wa kutengeneza. Unajua hiyo. Eh? Mimi nataka kutengeneza.
Madhe umekuwa mkore design mpaka unatumwa do nateseka na wewe nisaidia.
Sasa nikwambie.
Fee nimelipa na shida. Sasa kukula mahali naishi ni shida.
Ningekuwa nimekusaidia.
Naenda Nairobi.
Ni venye wewe mwenyewe ulianza kushikana na vijana wenye nikikukanya vijana wabaya usikii.
Nikikupigia Kushikana
Kila saa umetoka mnatafuna tafuna matawi, mimi ningekufanya aje na nikikwambia usikii.
Si mambo na matawi madhe.
Eh?
Si mambo na matawi. Hiyo miaka yote umekuwa ukiwekewa pesa, tuko hapa tunateseka.
Hapana. Hiyo tu ndio ilifanya
Huwezi nisaidia hata.
Mimi naweza onyesha message hapa kijana wangu.
nikasema siwezi kukuambia kila kitu. Sasa niliona ulikuwa unashika
Uone zile pesa mimi natuma hata on 23rd.
Madhe hata ungeniambia baba yako.
Nimetuma pesa mimi.
Eh, ungeniambia angalia venye baba ameng'ara venye sisi tunakaa.
23rd.
Angalia venye tumeparara. Au ungeniambia mzae yako.
On 23rd niliambiwa mlikuwa mnataka Christmas eh.
Nikatuma 110,000.
Christmas na mimi sikuenda home. Hebu sikia uongo sasa, sikia.
So ile nyumba niliwaachia, Ile nyumba niliwaachia, nyumba ya 3 bedroom that I've been paying 25,000.
Babu, mimi nilikuja nyumbani. Mimi sikuja nyumbani.
For 15 years.
Nikaambiwa nyinyi mnaenda shule, shule yenu ni 25K.
Ngoja, ngoja. Nyumba ya
Three bedroom.
25K, 3 Yes.
3 bedroom. Wewe unajua naishi wapi kwanza? Unajua naishi wapi?
Tulifuatilia tukapata one bedroom nyingine huko. Ameacha ya bado ni ile nyumba
Tulipata anaishi mahali tofauti, akasema sijui amehama 3 months. So wewe hujaikaa naye.
Mimi nyumbani.
Mwisho umekaa na mamako ni siku gani?
Mimi acha nikwambie. Bro, mimi mwisho kuona madhe, nimemwona like mwaka moja imeenda. Mimi siongeangi na yeye. Unaelewa unajua ni kwa nini? Madhe kila saa analianga shida, mara kunishinda ukinicomplain kuna tabia mbaya nafanya hivi. Kila saa ni kunilaumu. Hakuna siku hata ananiambia kijana wangu, mzazi anaweza pea mtoto advice, anamwambia kijana wangu kuja tuongee kiasi. Madhe akuangi huko, yeye muoneshe kwenda kushinda na wamama, wa baba, mara nini.
Sasa ushikiki ndakupata wapi?
Na unisaidii, ulipewa do.
Na ushikiki. Ushikiki ndakupata wapi?
Ai madhe wewe hapana. Sasa wewe hata wewe.
Mimi nilisema utembe, lakini uko na bahati babaka amekuja atakukalisha chini akuongelesha.
Jambo la maana mimi nashukuru. Jambo la maana nashukuru nimepata kijana wangu. So kijana wangu tutakaa chini tutaongea.
So sister yangu amekuwa wapi hiyo miaka yote?
Jambo la kwanza. So ile kitu kingine najaribu kufuatilia, kijana ndio huyu hapa.
Haya, wengine wako wapi?
Tutaongea naye, tutaunda maneno. Huyu ni mwanaume, tutaongea. Mambo itakuwa sawa.
Mzae.
Nitakupanga. Niko hapa.
Mzae.
Na sio yeye peke yake, hata kuna wengine wapange, sio huyu peke yake, ujue hivyo.
Maana nilikuwa Niko sawa.
Wengine wako wapi?
Shida, unaona nini? Unaona
Mtoto wangu atasema, lakini wewe mwenyewe unajua vizuri vizuri, sio huyu peke yake.
Pole, pole, pole mzee, pole mzee.
Kuna kitu.
Shida haijakuwa mimi. Mimi nimekuwa natuma pesa jinsi inafaa. Mimi shida yangu ni kwamba nimekuwa nje, sijakuwa karibu mimi. Na nimejua kila kitu kinaenda fresh, maana nimekuwa nikiongea naye, anasema nyumbani mko vizuri, watoto wako sawa.
Ako vizuri, sasa tuko vizuri.
Mimi mahali niko huko nilikuwa kazi natuma, akisema kuna taka hii.
Hii shida yote kijana, hii shida yote kijana imeletwa na wewe kwa sababu unajua mahali mtoto wako alikuwa. Wewe unatumiaje msichana wangu pesa na unajua vizuri mtoto mahali anaishi ndio inafaa utume pesa.
Yeye alikuwa anajua watoto wake wako na mama yake.
Wako pamoja. Juu niliwaacha kwa nyumba.
Aliwaacha pamoja.
Nilikuwa nalipa pesa ya hiyo nyumba niliwaacha
Sasa anajua nyinyi mnakuwa pamoja na mama yenu.
Madhe.
So
Mbona hizi?
Sasa ulikuwa unatuma do ngapi?
100K.
Ulikuwa
Kila mwezi.
25 yako, 25 ya wale wasichana
unakuwa ngapi wewe babu?
Mimi nilikuwa na struggle ndio hata nipate mpate hata
wengine. Maana shule
Sasa madhe do ilikuwa inaenda wapi?
Okay.
Anasema ametumia shosho.
Nikuulize swali.
Shosho, pia shosho mwenyewe anateseka.
Shule nayo imekuwaje?
Wewe unaongea story ya shule hata tusiongee story.
Because I've been sending money every month.
Babu, Si nilikaa nyumbani mwaka moja.
And I expect sasa hata ungefaa nasikia maneno kwamba unafaa kwenda kule.
Ulikaa nyumbani mwaka. Hata ulikuwa mtoto mwerevu sana.
School fees haikuwa, si ni kweli?
Mimi nalaumu huyu baba yako sana.
Haya, tumejaribu michango kila mahali hata hii.
Sasa hata huyu baba una support alikuwa anatumia
Watu kila
Ilikuwa inafaa afuatilie ajue shule gani yenye anasoma au anatuma pesa through tu huko kwa nini.
Wewe na wewe baba, kama wewe ni babangu, wewe ngoja ngoja.
Yani Mama hajai kuambia.
Mam.
Umenikosea sana. Huyu kijana alikuwa mwerevu sana. Sasa wewe kijana wangu ungekuwa unatuma pesa umfuatie ujue mtoto wako anasoma wapi, unatuma school fees huko.
Sahi Sasa hata useme wewe ni babangu, usiseme ni babangu.
Sasa baba unaingia side ingine, unaacha mtoto wako.
Hapana, huyu ndio analaumu.
Usiseme wewe ni babangu.
Huyu ndio analaumu. Makosa yote imeletwa na huyu kijana wangu ndio ameleta hiyo shida.
Siwezi sema ni babangu. Sasa usijaribu kusema wewe ni babangu. Hata ungesema video call unaona venye niko nini nikutuma do. Sasa hiyo story.
Listen, son. Listen, listen, listen. Come down.
Mimi nataka nipambane.
Son, sikiza bro.
Sikia nikueleze kitu.
Come chini sana.
Before hata babako akueleze, huwa anapigia mamako video call. Anamwambia nyinyi mmeenda kesha, mmeenda kucheza, mnafanya nini?
Almost every day. Almost every day.
Kesha kila siku. Monday, Tuesday, Wednesday, kesha kila siku.
Ndio huyu apigangi simu kila
Niwaulize.
Hata madhe kanisa yenyewe endangi.
siku. Unapiganga kila siku.
Madhe mwenyewe kanisa endangi.
Niwaulize.
Kanisa gani unaendanga kesha madhe?
Aya, wacha mimi niwaulize tu. Mimi ningejua aje? Because mahali nimekuwa nafanya kazi usiku na mchana, naambiwa ripoti huku mko sawa, mi natuma pesa, najua familia iko sawa, nyinyi mko sawa.
Madhe ako sawa. Si hatuko sawa.
Ndio maana nilikuja, ndio maana nimekuja juzi kukuja kuona familia yangu inaendelea aje.
Hatuko sawa.
Sasa muulize venye amekuja, amekuja na nini?
Kufika sasa-
Hakukuja hata na baki moja.
Si alikuja na kitu.
Muulize.
Kwa umekuwa ukitumwa do unakula madhe. So nataka usaidike aje.
Sasa unaona
Hata kesho yenyewe unasikia akisema madhe andangi kanisa. Wewe jua hivyo. Huyu andangi kanisa.
Vile mimi namuona aendangi. Angekuwa vile nilimwacha akiwa kanisani, sio vile nimempata hivi.
Andangi kanisa.
Nyinyi achaneni na mamangu.
Ah, mi kwanza wewe sikujui wewe, mi sikujui.
Mimi nakujua.
Wewe nyamaza, wewe nyamaza, huyu ni sister yako.
Ah, mi sikujui. Sister yangu mi simjui.
Huyu ni sister yako.
Ah, mi simjui.
Sasa ndio sababu niko ndio sababu niko hapa, ndio sasa ujue huyu ni sister yako.
Maybe akuwe sister madhe lakini mwenye huko mbalimbali, Ai, hata nilishindwa mbona madhe alinipigia simu nikuje na unipigiangi simu madhe. Hizi ndio vitu ulikuwa unaniitia. Hizi vitu ulikuwa nataka nione nini?
Si ukuje uone babako.
Nione babangu.
Na usilaumu mama yako sana. Unajua
Juu sasa wewe kwanza
Babu, acha nikwambie.
kuna pressure mingi ambayo unataka
wewe unakuanga na mdomo sana. Na unisikizangi.
kumpea. Eh?
Eh?
Wewe kijana nawe tena uko na nakwambia wewe mjukuu uko na kiburi wewe.
Ndio maana nilikuita ukuje hapa, babako hapa.
Punguza hasira.
Ah, si hasira babu.
Mimi najua.
Babu, si hasira.
Lakini Hukuachwa kama chokora, ulikuwa kwa mikono yangu.
Lakini babu si bado nilikuwa nateseka.
Hata kama ulikuwa unateseka. Sasa solution ndio hii sasa tunatafuta.
Nikuulize.
Solution ndio hii tunatafuta sasa.
Hiyo pesa mzima hiyo nilikuwa nakutumia. Kwani ikawaje?
Ulikuwa unatumia kufanya nini?
Sasa mbona hata uliniita hapa mimi madhe?
Ikakuwaje tu? Huwezi saidia hata watoto hapa naletewa lawama bure. Mimi nafanya kazi yangu natuma pesa. Sure, madam. Is this how it's supposed to be?
Sasa hadi unaniita madam.
Kiubinadamu.
Acha tu akweli, lakini kasi ulikuwa
Yaani
Unajua
unatumia.
unatumua madolo na kula peke yako madhe.
nasikia uchungu, unajua I'm feeling so bad about this kind of behavior ambayo nimepata kwako.
Eh, madhe bana. Ai.
I was expecting to meet a family ambayo imekaa pamoja vizuri. Nikuje niwapeleke nje, niwa surprise vizuri na yale mambo nimekuja nayo because I had planned for this family for this whole while.
Eh.
Now I'm here. But now finding the family already ilienda huko ikaenda huku, mara mwingine huku ameletwa katikati, sijui na wale watoto wangu wawili wako wapi wengine, wale wasichana?
Sinakwambia kuna biashara nilifungua ziko.
Biashara gani madhe?
Si nilikwambia biashara iko? Na wewe siwezi kwambia.
Biashara gani? Kila saa nikulia, nakwambia nitumie 50 nikule sapa
Wewe sitakangi kukwambia miradi yangu yenye
Wewe mjukuu nyamaza, wewe mjukuu
Ai, madhe
nafanya.
nyamaza, wacha
Ona, hata mtoto naongea na hana heshima.
anadanganya. Pesa yako ni kuliwa. Pesa yako ni mimi
unajua hii sasa wazazi wako wanaongea, huwezi ingilia sana
Ndio hiyo sasa, baba mwambie.
siwezi pia madhe heshima kama hivi. Ah.
Nilikwambia punguza hasira.
Nasikiangi mtoto ndio maana hata sitakangi
Ah, si hasira.
Punguza hasira.
Si hasira.
kukaa na yeye.
Mimi sina,
Eh?
Na hao wengine wako
Punguza hasira kijana.
But he's
unajua, acha
wapi?
right.
Huyu ukimwongelesha anakwanga na sauti juu
nikwambie.
Ako right,
ni kama anataka
Si
ako right because
kukunywa.
sauti, si sauti.
ni haki yake.
Eh?
Huyu ni mtoto wangu, pesa nilikuwa
Unajua director, acha nikwambie.
Sijakata.
ninatuma, kwa nini ateseke?
Acha nikwambie.
Sasa ona, tuko na yeye na anaongea na hiyo sauti. Ningekuwa peke yangu tukae na yeye tunaweza sikizana.
Si hivyo, ngoja nikwambie. Hiyo siku zote nimekuwa nikipigia madhe simu, hakuwa anachukuanga simu yangu.
Hmm?
Akichukua mwambia madhe nisaidie hata 100 ama 50 ni kule. Ananiambia nini? Mimi sina pesa. Si anaongea story ya biashara. Unasikia? Alikuwa anatumua do kila mwezi. Na huyu je? Huyu pia unamsaidia huyu? Juu unaona venye yako unamsaidianga, unamuita sistangu.
Tumuulize swali, ni pesa nilikuwa nakutumia, nilikuwa sikutumia?
Unamsaidianga.
Can you confirm that?
Si ulikuwa unatuma?
Shida ya mama ni moja.
Alafu ulikuwa unatumia kufanya nini?
Shida ya madhe inakuanga moja, kukula pesa na wamama na wanaume kila saa.
Umesikia? Umesikia?
We, achana mamangu.
Hakuna kitu ingine. Hiyo ndio shida ya mama, sisi na yeye.
Mjukuu unaongea vibaya. Mama yako unasema anakula pesa na wanaume.
What am I sitting here now?
Si ni kweli?
Ndio
Nini nakaa hapa kusikiza?
Sasa wewe sasa wewe unaongea vibaya.
No, I
nilikwambia hana
Sikuongea vibaya.
ya kuondoka.
heshima.
Ni kweli.
Hana heshima.
Sasa ukiongea namna hii baba yako asikie, unasema pesa alikuwa anatumia akikula na wanaume na unaongelea
Ngoja, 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 ngoja. Babu, babu ngoja. Babu.
Ona venye
mama yako na
Babu si
anasema mbele ya babangu.
unaongea baba yako akisikia. Wewe
Eh?
babu ngoja.
sasa mjukuu wewe uko na shida gani wewe?
Ona,
Mi si mambo na baba wala mama, mi naongea ukweli. Babu unanijua, si ni kweli?
Unajua unaweza kuchapa kofi.
Ah, usimchape babu.
No, he's right.
Usimchape. Kitu iko
Mpe nafasi yake. Wacha aongee machungu yake ya mtoto.
Heshimu wazazi wako. Wewe umeongea kwanza uombe msamaha, umeongelea mama yako vibaya.
sawa, sawa. Sikumwongelea vibaya. Ah, mam, ni mara ngapi nimekupata?
Unasema baba yako anatuma pesa anakula na wanaume wengine, wewe ni mtoto wako unamuongelea hivyo.
Ah, ni mara ngapi nimekupata madhe? Usione nadanganya.
umenipata wapi?
Ile siku niliwapata wapi?
Umenipata wapi? Wapi?
Eh?
Wapi?
Sikiza, ona mamangu.
Si unaona sasa?
Nimempata na kijana mwingine hapo hivyo, huyu madhe.
Ah.
Kijana.
Eh, alikuwa rafiki yangu.
You.
Mimi nika ignore, mimi nika ignore.
Anakudanganya.
Wewe.
Mimi nika ignore.
Ndio nilikwambia
Haya,
Tulia, tulia bro.
huyu
sikiza.
Wewe.
hana heshima.
Wewe. Tafadhali.
Tulia bro.
Tafadhali.
Babu ni kweli.
Tafadhali.
Mbona nataka
Tulia bro.
Wewe kijana,
kunikasirisha namna hii?
Hebu
Ah, ni kweli.
mimi niko
tutulie.
Yeah, no.
hapa,
Mimi nataka
Tutulie kwanza.
mimi nataka kusolve hii kesi.
tuongee tu kweli.
Kujeni.
Tuongee
Tutulie kwanza.
Unajua nyinyi kwani mlikuwa mnaniletea kwa sarakasi?
tu kweli. Ah, si ni
Tutulie
Nyinyi hamna heshima
ukweli, ni
kwanza.
Mimi
hata na mimi.
ukweli.
nasikia uchungu.
Ni ukweli.
Hamna heshima na mimi, nimeacha shughuli zangu zote na wasikiliza hapa.
Ni ukweli.
Kwa nini mambo inaenda namna hii namna hii namna hii?
Hata sijui hata mbona niliita hapa. Sijui hata mbona niliita.
Mambo haieleweki.
Unataka kunini mbele yangu? Nimekwambia wewe
Mambo inachanganyikana namna hii
Ah, mimi
punguza hasira.
kwa nini?
siwezi ingilia babu.
Wewe kijana, wewe mjukuu wewe sijui uko na
Mimi naongea ukweli.
Listen.
shida gani.
Sikiza babu, mimi naongea ukweli.
Chenye mimi nataka
Na kama nadanganya, mahali hape, anilaani kama nadanganya.
Mimi najua umesikia uchungu, lakini
Wewe sema ukweli. Mbona unaitia mamangu?
Eh, ni ukweli.
tumepata huyu ni sawa. Kijana, tulia, tulia.
sasa huwezi chochea wazazi wako.
I'll sort you out, I'll sort you out.
Ngoja babu. Babu wewe unajiuliza kwa nini toka nyumbani kuja huku peke yangu?
Mimi sasa sijui.
Wewe unajiuliza kwa nini torokanga nikakuja huku after shule? Wewe unajiulizanga?
Sijui sasa wewe ni mwanaume, mimi najua wewe ni mwanaume.
Sasa sikiza nikwambie. Sasa umebidi sasa sikiza nikwambie. Mimi madhe nimpata na kijana mwingine alikuwa rafiki yangu. Unaelewa?
Kijana yako.
Kijana alikuwa rafiki yangu. So mimi venye niwapata nikasikia ile aibu kuja director. Hatu niwapata madhe
Lakini sasa hiyo huwezi sema mbele ya baba yako.
lazima niseme madhe anisaidiangi, madhe anisaidiangi, madhe anisaidia.
Sasa na ni nini hiyo unaongea? Ni nini hiyo unaongea sasa?
Baba yako alikuanga ng'ambo.
Ngoja, madhe mwisho kunitumia.
Sikia kijana, alikuwa ng'ambo.
Ni nini hiyo unaongea sasa?
Amekujia familia. Sasa wewe ukiongea hivi unataka kuna kitu unapanda kibaya
Ona hadi
Babu unajua huoni hizi vitu vizuri.
katikati ya wazazi wako.
Ah, si kupanda babu. Babu hizi vitu huoni vizuri hizi.
ndio maana simtakangi.
Eh, huoni vizuri.
Na ndio maana simwambiangi chochote.
Swali yangu nauliza.
Hata sasa unisaidiangi.
Wewe unajua mimi tumekaa na wewe, mimi nataka nione ukiwa na heshima mzuri.
Eh, sasa unisaidiangi madhe.
Sikutarajia utafanya hiyo yenye umefanya hiyo.
Si kufanya babu. Babu ni ukweli.
Umeniangusha sana.
Ni ukweli babu.
Oh, okay, fine.
Umeniangusha zaidi.
Ni ukweli.
Tumekuja tumepata kijana. Karibu, pole sana.